Ni FGA News kutoka FGA TV na kwanza ni dondoo za habari. Principal Fountain Gate Schools aeleza mipango ya mwaka 2023. Katika Je Wajua, Fountain Gate Foundation imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora. Na katika michezo na burudani, mabingwa wa timu za shule Tanzania Fountain Gate Secondary waendelea kujinoa kuelekea mashindano ya CECAFA. Hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi za Fountain Gate Academy. Mimi ni Sumaiya Dua Said, karibu. Principal wa Fountain Gate Schools atoa mipango ya ufaulu kwa mwaka 2023. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na FGA TV, Mjingo alisema malengo ya shule ni kuingia 10 bora kitaifa.
Sisi kama Fountain tuna Goal 2024 ambao sasa nitumie fursa hii kuliweka wazi kwa wazazi wote, wanafunzi wote na wafanyakazi wote kwamba Goal 2024 ni kuziona shule zetu zote zikiingia top 10 kitaifa. Kwa maana ya kwamba tunataka tuingie top 10 kwenye nyanja zote tatu.
Aidha, amesema hakuna mahali pasipokosa changamoto, lakini wamejipanga.
Na zaidi ya yote niendelee kuwaomba wazazi, ushirikiano wao limekuwa jambo la msingi sana kwetu. Wamekuwa wakituheshimisha muda wote kwa kutupa ule ushirikiano ambao tunauhitaji. Na niwaombe wasikate tamaa, waendelee kushirikiana na sisi. Mambo ni mazuri yanakuja. Na niwahakikishie hakuna mahali panapokosa changamoto, lakini sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto ambazo zimekuwepo zote tunakwenda kumalizana nazo. Ikifika mwezi wa tatu tunataka tuone changamoto zote ambazo zilikuwepo ziwe ziko nyuma yetu.
Darlene Bukozo, FGA TV.
Miradi ya mabweni Fountain Gate Dodoma yafikia asilimia 98. Tuungane na Yusta Chalewa kwa taarifa zaidi.
Akiongea na FGA TV, Mijagi amesema miradi hii mikubwa inategemea kukamilika ndani ya masaa 24.
Kiujumla majengo yote yanaenda vizuri. Tupo katika hatua asilimia 98 ya mradi, ambapo tunategemea ndani ya siku na kesho jengo ile wasichana litakuwa limekamilika, watu wanaingia.
Aidha amesema ndani ya wiki moja bweni la wavulana litakamilika.
Alafu jengo la wavulana ndani ya wiki moja litakuwa limekamilika, tutakuwa tumekamilisha miradi yote miwili.
Hakika miradi hii itaendelea kuongeza ufanisi katika matokeo ya wanafunzi shuleni hapo. Ikiwa leo ni sherehe ya mapinduzi ya Zanzibar, tupate salamu kutoka Fountain Gate High School.
Hello everyone, I'm Mary David from Form 5 class at Fountain Gate Dodoma High School, which is located at Mlimwa C, Dodoma region, and today I'll be sharing with you a bit about the Zanzibar Revolution. Each year on 12th January, the people of Zanzibar and the Tanzanians in general join together to commemorate the Zanzibar Revolution, which took place on 12th January 1964 and led to the overthrow of the Sultan of Zanzibar and his Arab government by the island's majority black people population. After the revolution, the newly formed government was headed by the late Sheikh Abeid Aman Karume, who was the appointed president of Zanzibar. The overthrown Sultan was named Sultan Jamshid bin Abdullah. As we celebrate this day, we join together Zanzibaris and mainlanders and the whole world to commemorate this important occasion. But most of all, we strengthen unity, peace, love, and security. We at Fountain Gate Dodoma High School in particular and Fountain Gate Academy in general join our hands together to celebrate this important day with the rest of the world, where the Sultan of Zanzibar was toppled off, giving rise to the independence and freedom which we are enjoying to date. Thank you.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Je Wajua.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy unapenda kuwatangazia ewe mzazi, mlezi, ndugu jamaa na marafiki ya kwamba sasa ni rasmi, tumeanza kupokea maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu zilizopo Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Shule zinatoa huduma nzuri ya usafiri, chakula pamoja na hostel, mazingira mazuri na michezo mbalimbali kwa watoto. Shule zinafanya vizuri kitaaluma, maadili bora kwa dini zote. Tunaibua Vipaji vya watoto. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba Dar es Salaam 0674660007, Dodoma 0764313260, Morogoro 0745998877. Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Na katika Je Wajua, Je Wajua uwanja bora wa mpira wa kikapu uko ndani ya shule ya Fountain Gate High School?
Ni uwanja ambao tumeujenga kwa sababu tunataka kuona kwamba kauli mbiu yetu ile tunaishi kwa vitendo. Tunazo nguzo tatu ambazo tunaziishi katika shule yetu, kwamba tuna hekima, vipaji pamoja na maarifa. Na kwa upande wa maarifa tunafanya kwa sababu madarasa yapo na tunaendelea na masomo darasani, lakini kwenye upande wa hekima tunafanya ile, kwa upande wa vipaji tunaendeleza vipaji vya aina mbalimbali, na kimoja wapo ndo hiki ambako tunaendeleza kipaji cha kucheza basketball, na wanafunzi wetu tayari tumeshawatambua na wanacheza hapa tayari, na sasa hivi tumefungua shule na bila shaka tutaendelea kufanya hili hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwakaribisha wanafunzi wetu wote waliorejea hapa mahali hapa, ni kwamba tutaendelea na mipango ambayo tuliiweka tangu mwaka jana ya kuendeleza vipaji katika eneo hili la basketball.
Uwanja sio kwa ajili ya high school peke yake, pia ni kwa ajili ya shule nzima, but tumebahatika kupata nafasi ya uwanja kuwa upande wetu, kwa hiyo tunapata ile chance ya kufikia kiurahisi sana.
Na katika chambuzi yakinifu tunaangazia matokeo ya wanafunzi kutoka Fountain Gate Foundation.
Lakini kuna baadhi ya watoto wetu walikuwa form 2. Hasa haya nazungumzia madarasa ya mitihani. Watoto wetu kwa kiasi kikubwa wamefanya vizuri. Matokeo ya form 4 ndo tunayatarajia, hayajatoka, lakini ninaamini kwa uwezo mzuri wa watoto wetu wataleta matokeo mazuri. Lakini matokeo ya form 2 tulikuwa na watoto wawili, Halif Kayaya pamoja na Rahabu Jeremia, na watoto wote hawa ninapozungumza saizi wana matokeo mazuri ya daraja la kwanza. Wana matokeo ya daraja la kwanza, Rahabu Jeremia akiwa na daraja la kwanza la point kwa Kiswahili tunasemaje? Alama, ehe. Tunasema Rahabu Jeremia ana alama 14 daraja la kwanza. Lakini Haris Kayaya ana daraja la kwanza lakini alama 11. Kwa hiyo unaona uwezo mzuri waliokuwa nao. Na uwezo huo wa watoto sio kwamba umejijengea tu kwa walipofika sekondari. Ikumbuke hao watoto wetu wawili walianza na shule yetu ya Fountain Gate ambao ndo mdhamini mfadhili wetu mkuu, Fountain Gate ya Dar es Salaam. Haris akiwa middle class, lakini pia Rahabu alijiunga akiwa darasa la tatu. Kwa hiyo wameanza kufanya vizuri kuanzia kwenye shule ya msingi, na tunashukuru sponsor wetu nambari 1 Fountain Gate Schools ni wa mabingwa wa kutoa elimu. Kwa hiyo waliwajenga vizuri watoto na ndio msingi wa matokeo mazuri ambayo tumeyapata kwenye matokeo ya form 2 kwa watoto wetu wa foundation wa kufanya vizuri. Kwa hiyo wote wana daraja la kwanza na tunamshukuru Mungu wanaendelea vizuri kabisa.
Mpenzi mtazamaji, kutoa ni moyo na si utajiri. Tuungane na Fountain Gate Foundation kutimiza ndoto. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni michezo na burudani.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy unapenda kuwatangazia ewe mzazi, mlezi, ndugu jamaa na marafiki ya kwamba sasa ni rasmi, tumeanza kupokea maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu zilizopo Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Shule zinatoa huduma nzuri ya usafiri, chakula pamoja na hostel, mazingira mazuri na michezo mbalimbali kwa watoto. Shule zinafanya vizuri kitaaluma, maadili bora kwa dini zote. Tunaibua vipaji vya watoto. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba Dar es Salaam 0674660007, Dodoma 0764313260, Morogoro 0745998877. Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Timu ya Fountain Gate Princess yaifurusha Alliance Girls kwa mabao 4-0. Tupate taarifa kamili.
Akiongea na FGA TV, kocha wa Alliance amesema kinachosababisha wao kufungwa ni uzoefu.
Ya kama umeweza kufuatilia game, kinachoathiri timu yangu ni experience. Experience nilionao vijana wengi, kwa mfano huyu fullback 2 3, yule middle namba 8, Ukiangalia age yao bado wako chini. Mmoja hapo fullback tatu kwa darasa la sita, mwaka huu ndio kaingia la saba. Kwa hiyo mimi falsafa yetu ya timu tunahitaji kugrow vijana ili tuwaweze kufikia kuwa wachezaji wakubwa.
Aidha ameongezea kwa kusema usajili wa Fountain Gate ni mzuri kwa sababu kuna wachezaji wamecheza mpaka Uhispania.
Kishindo. Ukimwona mtu kama Siata huyu kacheza Spain. Ukiangalia wachezaji wengi wamecheza nje ya Kenya. Na bado ma professional ukiangalia namna walivyokuwa wanacheza kwa wacheza kikubwa. Tukifanya kosa moja tuadhibu kwenye kosa letu moja. Lakini sisi wao ukifanya makosa tunashindwa kuadhibu kwa sababu ya aina ya wachezaji tulionao bado ni vijana ambao wanaendelea kujifunza na wanakosa mengi katika uchezaji.
Abdulrahman Kondo, FGA TV.
Timu ya Fountain Gate Secondary yaendelea na mazoezi kuelekea mashindano ya kimataifa ya CECAFA. Kwa hayo tukushukuru kwa muda wako. Kwa niaba ya wote tuliofanikisha kuletea habari hii, mimi ni Sumaya Dua Said na kuaga alamusiki.